Nyumbani. Uulize, unalipwa mshahara saa 8, ikifika saa 12 M-Pesa iko zero balance. Unatarajia, unaambia, unaahidi mtu, kila mtu namwahidi katikati ya mwezi hapo, unaahidi mtu, oh, mtu anakudai, unaambia nitakulipa tarehe fulani. Nilipofika airport hivi, yani unatoka JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, unapanda ndege, unafika kama ni Saudi Arabia ama ni Oman ama ni nchi yoyote ile ambayo unaenda, kama ni Doha, Qatar, nchi yoyote ile ambayo unaenda, ukishafika hivi, wengi wetu watu kuna ile target ya kusema nafanya kazi miaka 3, nafanya kazi miaka 4, nafanya kazi miaka 5, nikishamaliza hiyo narudi zangu nyumbani. Kwa sababu gani? Nitakuwa nimeachieve A, B, C, D. So after achieving my target nitakuwa sina namna tena ya kujiwaste hapa, because let's be realistic, tukubaliane tu kweli na tuongee tu reality, ni kwamba once unafanya kazi Gulf kwa muda mrefu ni kujiwaste sometime, mimi nasema hivyo. So ladies and gentlemen, after doing a little research, baada ya kufanya utafiti mchache tu kuhusiana na wale watu wote ambao wanafanya kazi especially nitasema Uarabuni, nimekuja, I've come across with the three main reason ambazo wanapitia, ambazo ni changamoto kubwa sana ambazo watu wengine hawafahamu, ama watu ambao wako nyumbani kule ambao wanawatarajia hawa watu ambao wamesafiri, especially ambao wanafanya kazi Uarabuni, hawajajua kitu gani ambacho wanakipitia. Na hizi three challenges ambazo nimezileta hapa kwako nitazisoma kwa pamoja na nitazieleza kwa pamoja kwa urefu, ili yoyote yule ambaye atakuwa na tashwishi ama ambaye atakubaliana na mimi basi adondoshe comment yake pale chini ili twende sote kwa pamoja. Jambo la kwanza nitaongelelea kuhusu salary, yani mshahara ule ambao watu wengi sana ambao wanafanya kazi Uarabuni wanalipwa. Let me tell you that by the time unatoka zako nyumbani kule, ile time unatoka zako nyumbani umesign contract yako na umeambiwa ya kwamba once ukishaenda kufanya kazi huku mahali utaenda lipwa pesa kadha wa kadha. It doesn't matter, it doesn't matter kwamba ati ile pesa ambayo utalipwa kule ni ile pesa ambayo umesainia pale. You can sign for that amount wakati uko zako nyumbani kule, una sign kama ukishasafiri utalipwa a certain real of amount, of which ukishakuwa nyumbani, kwa sababu wewe uko na ule mori ama uko na ile speed ya kwamba unataka tu kusafiri no matter what. Unajua watu wanakubali sana sana haraka haraka, no matter ile salary iko ngapi pale. Ukiwekewa 900 utaendalipwa, wewe utasign too fast. Ukiwekewa ni 1500 utasign too fast. Ukiwekewa ni 1200 utasign too fast. Lakini cha kushangaza ama kile kitu ambacho kiko cha ukweli ambacho watu wengi hawatakwambia, I will tell you my friend that huo mshahara once ukishafanya kazi hapa ndani ya miezi 5 tu, ule mwezi wa 6 utaona mshahara umekuwa mchache sana. Yani hiyo salary ambayo utakuwa umesainia kule utaiona imekuwa kidogo sana, in a way that hata ukimwambia mwajiri wako naomba uniongezee mshahara, atakushangaa kwa sababu atakwambia huu ndo mshahara ambao ulisainia, vipi wataka nikuongezee? Kwa sababu gani? As much as you get ama as much as you earn, pia vile shida nazo pia zinaenda wapi? Zinaenda pale pale. That's why I always tell people ya kwamba tushukuru na kile ambacho tunakipata, kwa sababu kila hatua ambayo unasonga. There's a colleague of mine, I'm sorry to say this, there's a colleague of mine ambaye alikuwa anafanya kazi tu, kazi ya kawaida, na akaongezwa cheo, na alipoongezwa cheo pesa zikaongezeka. So alipokuwa ile kazi yake ya kawaida, jamaa fulani anaitwa Nasoro hivi kama mfahamu, alipokuwa ile cheo chake cha kawaida alikuwa analipwa ile pesa kulingana na ile kazi ambayo anaifanya, na bado vile vile alikuwa anatatua matatizo yake nyumbani na ile ile pesa ambayo alikuwa anapata. Lakini kuna vile ambavyo alikuwa yuaomba Mwenyezi Mungu ile pesa iweze kuongezeka. Kwa sababu gani? Yasema familia imepanda, kwa sababu aliposafiri kuja Qatar by that time hakuwa na mtoto hata mmoja, na sasa baada ya kwamba amepiga miaka yote hii ndani ya Qatar amefikisha watoto wangapi? Watoto watatu kwenye nyumba. Sasa kazi iko pale pale, lakini matumizi ama yale majukumu ambayo yanakuandama yanazidi kuongezeka. Na licha hiyo peke yake, bado ukishaongezwa cheo juu pia unapata umeongezwa cheo, mshahara umepanda, lakini majukumu nayo pia yanapanda kulingana na kile cheo ambacho umepata. No matter how much, utaona mtu amepelekwa mpaka amepata cheo kikubwa ambayo ya kitu ofisini, labda yeye yani ya kitu ofisini on the way that tunapata ni mtu analipwa 5000 real ama 6000 real, lakini ukimfuata ukimketisha chini atakwambia hiyo pesa pia haitoshi, anaomba aongezewe. Kwa sababu gani? Utasikia labda mamake ni mgonjwa, babake ni mgonjwa, kuna bills anafaa alipe, mtoto wake yuko university. So unaona hiyo ina accumulate each and every time. Another thing, the same, tuko bado kwenye salary, hatujaongelea vitu vile ambavyo nimesema we have three main things ambazo zinakuwa kama challenge za watu ambao wanafanya kazi Uarabuni. Bado tuko kwenye salary. Unaona the same salary ndio inafanya watu mpaka Ile target yao ya kwamba wanasema ikifika mwezi fulani nitakuwa nimepata pesa fulani, at least nitafanya jambo fulani na fulani na fulani, ndio kitu ambacho kinafanya wengi wanasema nini, nitaongeza contract, nitaongeza contract. They are not, yani hawamalizi, wako pale, nitaongeza, nitaongeza, nitaongeza. So acha tuende kwa point nyingine ya salary. We have a lot of things to talk about salary. We have a lot of things ambazo tunaweza tukaongelea kuhusu salary ambayo sioni kama tutamaliza leo, lakini kwa sababu nimesema niko na point tatu, tuende kwa ya pili, duty hours. Yani ile duty hours zetu ambazo tunapata, ama wale ambao wanafanya kazi Uarabuni, yale masaa ambayo wanafanyishwa kazi na masaa ambayo wanapumzishwa, masaa ambayo wanafanyishwa kazi ni masaa mengi sana kuliko yale masaa ambayo wanapumzika. That's reality of which nyumbani, back home there, masaa ambayo tunapumzika ni mengi kuliko yale masaa ambayo watu wanafanya nini, wanafanya kazi, either iwe kazi ya serikali ama iwe kazi ya private sectors ama iwe kazi ni biashara yako wewe mwenyewe. Sometime nyumbani huwa ile kazi unaifanya kwa masaa machache na kupumzika unapumzika kwa masaa mengi, but Uarabuni, my friend, kazi unaifanya kwa masaa mengi sana. Unaweza ukapata mtu anafanya kazi almost 12 15 good hours, afu analala for almost 3 hours peke yake ama 4 hours peke yake. The following day anastahili afanye nini? Arauke afanye kazi. Na nikiongea hivi simaanishi ati ni wale watu ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba peke yake. Hivi vitu ni watu ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba na watu ambao wanafanya kazi nje. Kuna mjamaa fulani pia anafanya 8 hours. Jamaa anafanya 8 hours, ni security, anafanya 8 hours kwa kampuni yake. Lakini yeye ananiambia live, anakuambia, "KG, mimi nafanya 8 hours, but ukicalculate ile time ambayo napumzika ama ile time ambayo nalala, niseme na rest, it is as if nafanya 13 ama 14 good hours." Kwa nini? Yakwambia hiyo kazi ya 8 hours kutoka tu hapo accommodation ambayo natoka mpaka afike kule kazini, it's almost 2 hours hiyo inatake. Ile kuenda 1 hour ende kazini, wakati yarudi pia kuna 1 hour nyingine. So kama ni 8 hours, hizo ni 10 hours zishafanya nini, shaisha. Alafu yeye apike mwenyewe, kama ni nguo ajioshe mwenyewe, kama ni pasi ajipigie mwenyewe, kama ni kuongea na simu nyumbani afanye hizo communication zote, unapata ametake almost 13 14 good hours hajalala. Akilala analala labda masaa 5 peke yake ama masaa 4, anachangamka, anaenda wapi? Anaenda kazini. So in terms of hours, wasichana wetu pia ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, those house managers, utawauliza watakwambia the real thing ambao wanapitia, especially during Ramadan, mwezi wa Ramadhan. Au ni watu ambao wanalala hata 1 hour ama 2 hours. Mi kuna msichana mwingine ambaye akiniambia kwamba the whole night anafanya kazi mpaka inafika ile alfajiri saa 11 watu nda swali swala tufajir, ndo msichana yuachiliwa, ambao ndo kapumzike. Imagine. Na akienda akipumzika, ikifika saa 6, saa 7 ameamshwa tayari, mambo fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wakwambia mimi nikiingia kitandani I have to communicate with my family. Lazima nifanye hivi na hivi na hivi. Nikishachangamka hivi nimejipata nimelala masaa 3 au masaa 4 peke yake, na the whole night nitashindishwa tena. Watu wanapitia. So this is another challenge ambao watu wengine wanapitia pia. The last and not least, fail to achieve target on time. Mwanzo hapa ndo kuna msiba mkubwa sana. Hii kuto achieve ile target ambayo mtu amejiwekea on time, hapa ndo kuna msiba mkubwa sana, and I'm going to explain this. A lot of people ambao walisafiri kuja zao Uarabuni, I'm very much sure 100% including mimi KG Chipande pia. Nilipofika airport hivi, yani unatoka JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, unapanda ndege unafika kama ni Saudi Arabia ama ni Oman ama ni nchi yoyote ile ambayo unaenda, kama ni Doha, Qatar, nchi yoyote ile ambayo unaenda. Ukishafika hivi, wengi wetu watu kuna ile target ya kusema nafanya kazi miaka 3, nafanya kazi miaka 4, nafanya kazi miaka 5, nikishamaliza hiyo narudi zangu nyumbani. Kwa sababu gani? Nitakuwa nimeachieve A, B, C, D. So after achieving my target nitakuwa sina namna tena ya kujiwaste hapa, because let's be realistic, tukubaliane tu kweli na tuongee tu reality, ni kwamba once unafanya kazi Gulf kwa muda mrefu ni kujiwaste sometime, mimi nasema hivyo. And one of the reason ambayo unaweza ukaona mtu amefail in life ni yule mtu ambaye anafanya kazi Gulf mwaka baada ya mwaka baada ya miaka baada ya miaka, harudi zake nyumbani. Unaanza kujiuliza, what makes this person stay in Gulf for all those years? That's the main question ambayo tunajiuliza, and that's why nimeleta hino point hapa kwamba fail to achieve target on time. Kwa sababu gani? Unajua kabisa umesign contract, ukienda kule utaenda 1,000 na mamia kadhaa. Once ukishalipwa ile pesa utakuwa unalipwa vile kila mwezi, lakini my friend, kuna majukumu ama kuna vitu ambavyo vitatokea ambavyo haukuwa itarajia kabisa ya kwamba vitakuja vitatokea katikati endapo utakuwa uko kazini kule. Yani haukuwa ifikiria kwa maisha yako endapo once ukishasafiri Uarabuni kufanya kazi hii vitu zote vitatokea, haukuwa ifikiria. Wewe ulikuwa umejitargetia unasema kwamba nalipwa 1300, 300 nitakuwa natumia familia yangu ikule chakula, 200 na kwa ajili ya mimi mwenyewe chakula, 800 nitakuwa na save.
Na hizi 800 nikishazisave ndani ya miaka 3, I'm very much sure kwamba nitakuwa nimefikisha laki kadhaa ama nimefikisha milioni kadhaa. I'm very much sure kwamba nikienda zangu nyumbani nitaenda survive. Lakini wapi? Ask those people ambao wamesafiri Uarabuni, utasave hiyo pesa, mwisho wa siku baada ya miezi 3 unapatiwa pesa umeituma yote nyumbani. Uulize, unalipwa mshahara saa 8, ikifika saa 12 M-Pesa iko zero balance. Unatarajia, unaambia, unaahidi mtu, kila mtu unamwahidi katikati ya mwezi hapo, unaahidi mtu, oh, mtu anakudai, unamwambia nitakulipa tarehe fulani, mwingine akudai tarehe fulani nitakulipa, mwingine tarehe fulani nitakulipa. Ikishafika hiyo siku mshahara unaingia hivi pap, yale majukumu ama yale mawazo ambayo yatakuwa kwenye kichwa chako, unafikiria vitu vingine tofauti kabisa kabisa. Unapata pesa umeisupply huku na huku na huku, umeka flat au na chochote, umebaki empty balance. Unaanza kulia mpaka mtu wa kwenu anaanza kuuliza unafanya nini huko basi kama huwezi ukatuma pesa, huwezi ukapata pesa. Alafu unaanza kufikiria, but huku kila nikipata pesa, pesa inapotea. Kila nikipata pesa sijui pesa inaenda wapi, sijui pesa inaishia wapi. Unaanza kufikiria ile kwamba let me go back home. But ile mentality ya kusema let me go back home ikishakuja tu kiklik kwa akili hivi, akili nyingine pia kuna kale kashetani kingine kale kanakufuata pia kanakwambia, hey my friend, you are going back home. What are you going to do in home? What are you going to do there? Unaanza kujiuliza, lakini I'm going back home. Ninaenda fanya nini kule nyumbani? What have I made? What have I made? What have I done in order for me to survive back home there? Ni kitu gani ambacho mimi nimekiweka ambacho naweza kenda kitegemea kule nyumbani ambacho kitanifanya mimi nisifikirie kurudi zangu Arabuni? Because wengi wetu, na naomba Mwenyezi Mungu sana sisi ambao hatujajaribu ama wale ambao hawajajaribu, Mwenyezi Mungu awanyoshee milango yao na awanyoshee nia zao na awape fikra za kufikiria ili wapate mwelekeo ambao ni bora na wapate uamuzi ambao ni sahihi ili yasiyotokee ambayo yamewatokea wenzao, kwa sababu wengi wetu ni wale kwamba we are reaching in a point of tunafika wakati tunasema mimi na kazi za Gulf sasa kuisha, let me go back home and settle. So una pesa zako pale, una laki zako kadhaa, una milioni zako kadhaa, unasema chende zangu nyumbani nikasettle. Lakini once ukishaenda fungua biashara nyumbani, unataka kuishi yale maisha ambayo ulikuwa unaishi Gulf. There is where many people were failing. Yani yale maisha ambayo ulikuwa unataka kuishi Gulf ndio yale yale maisha ambayo unataka kwenda ishi nyumbani once umefungua biashara. There's no way that tunaweza tukatoboa. There's no way that tunaweza tukatoboa. Another thing ni kwamba let's agree ya kwamba sisi tukishaishi Uarabuni ama wale ambao wanaishi Uarabuni zaidi ya miaka 5 kuendelea, tukubali ya kwamba tumepoteza rada za nyumbani. Yani tumepoteza ujanja wa kusurvive nyumbani kabisa. It's very easy for us to fail back home there. Kwa sababu gani? Hatujui ile ground inasema nini. Kile kiwanja kina wenyewe, mimi wanasema hivyo. That's what I always say. That's why mimi wakati mwingine nikifikiria kwenda nyumbani, this brother of mine ambaye anaitwa Gift Mgandi Chaka, mimi humuuliza saa yote, bro, ni siri gani ambazo ziko ambazo nyinyi zinafanya mna survive, hamtamani hata kusafiri, mnatosheka na kile kidogo ambacho mko nacho? Unaweza ukapata mtu ana survive na 300 shillings a day, anafanya kazi ya pikipiki, boda boda, but unapata ako na watoto wako shule na ako na bibi nyumbani na kuna vibiashara vyake anafanya na bibi yake anacheza chama na ana survive. Na huyu mtu hata ikuambia, hata inipigia simu hata siku moja ama kuja kwa comment section ya YouTube aje aseme KG nitafutie kazi ya Arabuni. He is very okay. Na nikisema hivi simaanisha kwamba ati watu wote wa Arabuni ambao wanafanya kazi Arabuni they don't make it in a way that hawapati ile chance ya kwamba wanaenda zao nyumbani wakapumzika ama wanaenda zao nyumbani waka finalize. No, we have different examples ambazo kuna watu ambao kwa Arabuni na wameenda zao nyumbani na wameenda wamefanikiwa, na mpaka sasa tunavyoongea they don't even miss to travel back to Arab country kabisa kabisa. Mimi niko nao ambao nawajua kabisa, ambao tumesafiri pamoja, wengine wamekuja hapa baada ya miaka 3 4, wameamua kuachana na kazi za Arabuni, wamerudi zao na wamejimake mpaka sasa wanaendelea. Lakini ukiuliza siri ni nini, ukiwafuata, my friend, niambie siri ni nini, anakuambia ni kujikubali na ile maisha ambayo utakuja utapatana nayo huku. Because let's agree ya kwamba watu ambao wanafanya kazi Arabuni ni wale watu ambao wamezoea, mimi nasubiri mpaka mwisho wa mwezi mshahara utaingia. That's what we are used to. But unapata mtu wa Kenya akishalala anafikiria kesho nitafanya nini mpaka ni make sure kwamba nimeweka chakula kwenye meza. So nimekuachia uwanja wa comment section hapa, uniwekee comment section zako, uniambie ni effect gani sana endapo wewe uko Arabuni ama endapo wewe uko nyumbani na unatazamia kuja zako Arabuni, ama endapo uko na mtu yoyote ambaye ni familia ambaye yuko zake Arabuni. Nataka unijibu swali langu hapo kwenye comment section. Ni effect gani ambao unadhania kati ya hizi tatu ambazo nimezitaja hapa? Salary, mshahara, Duty hours, yani masaa yale ya kazini, pamoja na fail to achieve target on time, yale vita ama zile challenges ambazo mtu zinaweza zikampata akawa hataweza kufanikisha lile ambalo alikuwa amelipanga kwa wakati. Ni kitu gani ambacho nafikiria kinamfanya mtu ambaye ako Uarabuni amake ile ya kwamba anafanya kazi baada ya kazi, anaenda zake nyumbani vacation, lakini anashindwa kujituliza nyumbani na kufanya biashara zake, anarudi tena Uarabuni miaka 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 baada ya miaka, na unapata tunazekea hapa, tumetoka nyumbani watoto wetu wakiwa hawajabalehe, tunarudi nyumbani watoto wetu wamebalehi. Yani we are just here, we are getting old here. Sio wa mama, sio wa baba, sio watu wafanya kazi kwa kampuni, sio watu wafanya kazi ndani ya nyumba, all of us that's, yani hiyo ndio imekuwa kama ni njia, lakini there's a little percent of us pia ambao wameamua kuchukua riski na kurudi zao nyumbani, na mpaka sasa tunavyoongea wanaishi maisha fiti na wamekubaliana na wameingiliana na yale maisha ya nyumbani. Nataka comment section hapo ijae ili tuelezane na tuchanuane yale ambayo ni bora. It is your risk. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.